Tena taarifa yake Moige William. Kwa sasa tunafululiza hadi huko maeneo ya West Pokot ambapo zaidi ya familia 16 kutoka katika kaunti ya West Pokot zinakadiria hasara kubwa baada ya makazi yao kuteketezwa na watu wasiojulikana kutokana na mzozo wa ardhi ambao umedumu kwa miaka 48 sasa. Shamba hilo la akari 100 limekuwa na mzozo huku kufikia sasa watu watano wakiwa wametiwa mbaroni baada ya pande mbili kufikishana kotini. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu wa kaunti hiyo Andrew Juma, walioathirika wanaiomba serikali kuwapa angalau chakula huku wakisubiri mustakabali wao.
Mabaki ya nyumba hizi ni ishara kamili ya maovu yaliyofanyika usiku wa kuamkia Ijumaa katika kijiji hiki cha Tambalala Kamatira, kaunti ndogo ya Kipkomo, kaunti ya Pokot Magharibi.
Tulikuwa tunalala, nikasikia mlango ikigongwa, alafu watu karibu zaidi ya 50 wakaingia nyumba, alafu wakatuambia tutoke mahali hapa, hapa si kwenu. Tulitoka nje hivi, mwingine akasema, "Oya oya, weka nari, weka nari, choma, weka moto." Alafu nikaona nyumba yetu ikianza na dirisha ikichomeka, alafu nyumba ingine ya nyasi imechomeka. Tukatoroka tukakimbia tukaenda kusimamia karibu na msituni.
Chanzo cha mzozo huu ni sakata ya ardhi hii yenye ekari 100 huku pande mbili zikizania umiliki wa ardhi.
Gavana wetu Kachapin, uko wapi? Tulikupigia kura na wewe ni mtoto ya nyumbani. Mjumbe wetu Pokot South ako wapi kwa sasa? Tumeumia ya kutosha.
Sasa sisi ameshangaa kabisa, hata mimi akakimbia mpaka mimi naanguka kwa breji.
Kulingana na waathiriwa, licha ya kesi ya ardhi hii kuwa kotini, hapajakuwa na amri ya mahakama ya kuwataka kuondoka, wakimlaumu mpinzani wao kwa kile walichodai kuwatuma wahuni kutekeleza makazi yao.
Sasa kesi iko kotini, tukashangaa sasa, hii sasa maneno imetoka wapi? Na maneno ya sheria inatoka kotini. Kama wangetupea eviction ya siku kenye wamesema, mbona hatukusikia? Tuko shaka sana, hatujui cha kusema.
Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Kipkomo Adano Abukula kwa njia ya simu, familia hizo zilipoteza kesi hiyo na amri ya koti kutolewa mwaka jana, ila familia hizo zilichukua muda kuondoka na hadi sasa watu watano wamefungwa jela kwa kushindwa kulipa faini ya shilingi milioni 2 za uharibifu wa mali.
Hatujui shida ni wapi sasa.
Andrew Juma, TV47.